Tunamtukuza Bwana. Si Bwana ni mwema? Si Mungu alituokoa, akatutoa kwa dhambi, akatupea maisha mapya. Majina yetu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Hatungojei Yesu akuje tupate uzima wa milele, tuko nao, kwa sababu neno lasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu anayemwamini asipotee. Sisi hatupotei na hatujapotea, ni ili tupate uzima wa milele. Tumeshamwamini Yesu, tuna uzima, kwa sababu neno lasema, wakati tulikuwa wadhaifu, wakati tulikuwa wenye dhambi, Yesu Mungu alionyesha upendo wake. He demonstrated his love that he gave his one and only son. Amen. Jesus died for us. Unajua neno lasema aje katika kitabu cha 1 Corinthians chapter 5 inasema ya kwamba yeye aliyekuwa hajui dhambi alifanyika dhambi kwa ajili yetu. Alienda pale msalabani akabeba dhambi zetu. Kwa nini? Ili mimi na wewe tufanyike haki ya Mungu. We are the righteousness of God. Sio kwa sababu ya kazi, hapana, sio kwa sababu ya kazi yote, kwa sababu neno lasema hivi katika Waefeso 2 ya kwamba tumeokolewa kwa imani, kwa neema kupitia kwa imani, ya kwamba sio kwa kazi yetu, ni kwa neema na kwa imani. Do you believe that? We are born again. Neno lasema katika 1 Corinthians chapter 5 verse 17 ya kwamba yeyote aliye ndani ya Kristo Yesu amefanyika kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Mimi na wewe, Bwana akitutazama anasema ya kwamba hawa ni wapya wangu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu pale msalabani alilia, imekwisha. It is finished. Hallelujah. Unajua tulikuwa na deni kubwa, tungekufa sisi, lakini Yesu akakufa msalabani, akasema imefanya nini? Imekwisha. Imekwisha. Sisi tulikuwa wenye dhambi, lakini Yesu akasema imekwisha. Ndio sababu Romans chapter 5 verse 1 inasema ya kwamba having been justified by God, we now have peace with him. Tulikuwa tumefarakana na Mungu, tulikuwa hatuna mwelekeo, lakini Yesu akakufa msalabani akatuhesabia haki. Unajua kuwa justified? Acha nikwambie justified. Nani anapenda Mackenzie? Nani anapenda Mackenzie? Hakuna, si ndio? Unajua hiyo jina tu ukisikia unasikia unaikinai. Nimeweza kukinai, you know, you loathe it. Unaidharau, si ndi kweli? That is how God looked at us. Alikuwa anatukinai, anatuloathe kwa sababu ya nini? Dhambi. Imagine Yesu alikufia. You are the Mackenzie. Can you imagine? And Jesus died for you. Na unasema having been justified. Unajua ni nini? Sasa leo akikutazama, watu wanaweza kumbuka vile ulifanya. Wanaweza bado kuita Mackenzie, but God looks at you anasema, you are my son. You are my child. Hivyo ndio inamaanisha justified, yani ya kwamba you stand just as if you never sinned. Ni kama haukuwahi tenda nini? Haukuwahi tenda dhambi. Sasa kwa sababu Yesu alikufa msalabani, akazikwa, akafufuka, ndio sababu tunaweza fanya Holy Communion. Amen? Tunaweza fanya Holy Communion kwa sababu Yesu alikufia wewe. Alinifia mimi. Nimesoma maandiko mengi, nimequote nyingi, lakini nataka kusoma sasa. 1 Corinthians chapter 11.
1 Corinthians chapter 11, verse 22. 1 Corinthians chapter 11, verse 22. Wacha tusome 23. Wacha tuanzie hapo 23. 23, yes. Inasema hivi: For I received from the Lord what I also passed on to you. For I received from the Lord. Wacha tuende polepole ili tuweze kuelewa. Sawa sawa. Nasema, for I received from the Lord what I also passed on to you. Ya kwamba hii ni tradition, Holy Communion ni tradition ya kanisa. Ilianzia Matthew chapter 26. What happened? Ilikuwa ni Passover. Mnajua Passover? Pasaka ni nini? Pasaka ni wakati wana wa Israeli waliokolewa kutokana na malaika wa kifo, wa mauti. Wakati alienda kwa nyumba ya wana wa Misri and the firstborns were killed. Walipokufa, wana wa Israeli wakaambiwa, kwa sababu nimewaokoa leo, kila siku ya mwezi wa kwanza, siku ya 14 mtakuwa mkikumbuka siku hii. Sawa sawa? Ikaitwa nini? Passover. Kwa sababu malaika alipita juu ya nyumba ya wana wa Israeli, so he passed over. Kwa sababu alipokuwa akipita juu anakuta damu ya mwana kondoo kwa milango. Kwa hivyo wana wa Israeli hawakuuliwa. Kwa hivyo wakaendelea kucelebrate. Sasa Yesu in Matthew chapter 26 anaambia wanafunzi wake, tutasherehekea siku hii mahali. Kwa hivyo walikuwa wameketi kama vile tu wameketi, wanaanza kula. Wanaanza kula mwana kondoo, wakisherehekea nini? Pasaka, Passover. Sasa akafanya hivi. Wacha tuendelee. The Lord Jesus on the night he was betrayed, usiku huo ndio alikuwa betrayed. On the night he was betrayed, took bread, and when he had given thanks, he broke it and said, "This is my body, which is for you. Do this in remembrance of me." In the same way, after supper, he took the cup, saying, "This cup is the new covenant in my blood. Do this whenever you drink it in remembrance of me. For whenever you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death until he comes." Kwa hivyo Pasaka ikachukua mwelekeo mpya. Mnaelewa? Ikachukua nini? Mwelekeo mpya kwa sisi tunaoamini. Akasema ya kwamba huu wakati anakula haikuwa imetayarishwa kama vile tunatayarisha, ilikuwa tu chakula. Umeelewa? Ilikuwa tu chakula. Akachukua mkate, kwa hiyo mikate wanakula, akavunja, akasema ya kwamba huu ni mwili wangu na utavunja vunjwa hivi. Kwa hivyo kila wakati mtakuwa mkikumbuka mwili wangu huu ambao unaenda kufa pale msalabani. Kikombe tu anakunywa, akasema hiki ni kikombe. In this cup is new covenant. New covenant kwa nini? The old covenant iko Exodus chapter 34. Sawa? The old covenant iko Exodus chapter 34. Wakati Moses alishuka kutoka kwa Mount Sinai, akaangusha nini? Aliangusha nini? Unajua nataka tuhubiri pamoja. Aliangusha nini? Sami hujasema. Hizo tablets akavunja, akarudi tena zikaandikwa mara nyingine, akarudi. Aliposhuka wakafanya maagano na Mungu.
Wana wa Israeli wakafanya hapo ndipo inaitwa First Covenant. Umeelewa? The Old Covenant. Sasa msidhani the Old Covenant ni Genesis mpaka Malachi. Mnaelewa? Najua the Old Covenant, tunasema the Old Covenant ni hizo vitabu 39, lakini zinaitwa kwa sababu ya Exodus chapter 34. Sawa sawa? Sasa Matthew chapter 26, hapo ndipo sasa in this cup is the new covenant. Hapo sasa ndio tunasema the second covenant ya sisi na Mungu, na sisi na Yesu, ya sisi na kile ambacho anatutendea. Mnanielewa? Sasa in this new covenant hatufanyi kama ile only once kwa every 14th day of the first month. Tunaifanya kila wakati kwa sababu every time we do it, anasema nini? For whenever you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death until he comes. Kwa hivyo kila wakati tunakula hii, tunatangaza kifo cha nani? Cha Yesu Kristo. Kwa hivyo wakati ambapo unakosa kukula hii and you are a believer, you know there are those people who don't take and they are believers. Let me tell you what you're missing. Let me tell you what you miss. You miss to proclaim that Jesus died for you. Mnaelewa? Wakati una miss Holy Communion, una miss hiyo. You are proclaiming. When we partake it, we proclaim that Jesus, you died for me. Oh, thank you, Lord. I could have died, but today I am alive because you died for me. That is what you miss. Kwa hivyo wakati tunaifanya tunasema asante Yesu. Hatufanyi tu kwa sababu ya ati ni ordinance, ati ni sherehe tu. Hapana, tunaifanya kwa sababu Yesu Kristo alimwaga damu yake msalabani, akatoa mwili wake kama dhabihu iliyo kamili kwa ajili yetu. We proclaim his death. We are so thankful that he died for us. Alafu jambo lingine ambalo unakosa kufanya, we say we are proclaiming his death until his coming. So you are failing to proclaim your hope in the return of the Lord. Wakati tunafanya hii tunaambia Bwana, oh, thank you Jesus that you died, but we are keeping doing this because you are hoping that you are coming back. Mnanielewa? So tunafanya hii. Actually tunastahili kufanya hata kila siku. Mnanielewa? Tunastahili kuifanya kusema, thank you Jesus, you died for me. And thank you Lord that you are coming back. Thank you Lord, you died for me. Thank you. I believe, I am trusting, I am hopeful of your promise that you are coming back for me. Hallelujah. Jambo lingine nataka ujue ni ya kwamba when we take this, nasema ya kwamba this is my body which is for you. Do this in remembrance of me. Oh, sorry, hapo juu inasema, for I received from the Lord what I also passed on to you. I received from the Lord what I also passed on to you. There is a tradition that we share with the church kuanzia wakati kanisa lilianza, ya kwamba this is what binds us together as the body of Christ. This is what makes us one. Ya kwamba we are united in faith na akina Paulo na akina Peter na wale walienda mbele yetu na wale wako hapa saa hii. We are saying we are one. When we partake the Holy Communion, ni kama we are saying there is no male, there is no female, there is no pastor, there is no member. We are one in Christ Jesus. We are the body of Jesus Christ. Mnanielewa? There is no big, there is no small. There is no rich, there is no poor. We are one. We are sharing in the same body. We are sharing in the same cup of Jesus Christ. So when you are doing this, hakuna ile ya pale mbele hapa na ile ya huko nyuma. Mnanielewa? Tuna share pamoja. Kwa hivyo we are saying the blood That was shed on Calvary's tree that is sufficient for the rich is also the same blood that was shed on Calvary's tree that is sufficient for the poor. We are one in Christ Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Tunakuwa kitu kimoja. Na wakati ambapo jambo la mwisho ninataka kumaliza, wakati tunafanya hii, we also remember, we proclaim his death. And so we remember the promises that reach to our souls and hearts through that cross. Iseme ya kwamba kwa mijeredi yake tumepokea uponyaji. Na kwa hivyo we partake it and we receive the healing of God. Tunapokea uponyaji kwa sababu Bwana Yesu alipokea mijeredi hiyo ili tuweze kupata uponyaji wetu. Kwa hivyo hatutangazi tu kifo kama theory. Tunapotangaza kifo hicho na kupokea ahadi za Bwana katika maisha yetu, ya kwamba tunapona katika jina la Yesu Kristo. Tunatembea katika ushindi wake, tunatembea katika haki yake. Wakati Yesu, Mungu Baba alitazama Yesu na kusema ya kwamba I don't like you. I don't like you. I am facing away from you because of the sins that you have carried. Tunasema, thank you Lord for the promise of making me the righteousness of God. Kwa sababu Yesu alikataliwa ili wewe ukubaliwe. Kwa hivyo tunakubali hizo ahadi ambazo zinakuja kwa njia ya msalaba kwa maisha yetu. Hallelujah. Amen. Are we ready to partake the Holy Communion? Can we now partake it with understanding? Si ni kweli? Si sasa tunaelewa? We can partake it with joy, with understanding. Amen. Si niseme hii sikuwa nimetayarisha kusema, lakini wacha niseme. Najua nimesikia mara nyingi watu wakisema, sitachukua. Yeah, if you are born again, you should partake it. If you are not born again, don't partake it. Sawa sawa? You are exempted from partaking it. But partake it. We should partake it. I should partake it because I'm imperfect. I'm imperfect. It reminds me of that blood. Kwa hivyo inanikumbusha Jesus died for me. Hakuna wakati unaweza kuwa so perfect, so, sasa uko so perfect sasa kuchukua. Mnanielewa? We partake it. When we partake it, we are reminded, oh, thank you, Lord, for dying for this poor soul. Thank you, Jesus. Ambia Yesu asante. Sawa sawa. So we want to share. So we can. You have given us the chance, Lord, to walk in the newness of life, O Lord. We were once sinners, but today we are righteousness of God because of that cost on the cross. We worship you. We bless your name. We honor you. Baba, wakati huu Mfalme, nataka kuachilia uponyaji wako juu ya watu wako. Yeyote ambaye ni mgonjwa, Bwana, achilia uponyaji wako juu yake kwa sababu ya hiyo kazi ya msalaba, Mfalme. Bwana, mponye katika jina la Yesu. Yeyote Bwana ambaye anasikia amefarakana katika mawazo yake, Bwana, leta amani yako katika maisha yake kwa sababu ya hiyo taji ya miiba iliyokuwa juu ya kichwa chako. Bwana, wacha amani yako iweze kutiririka juu ya maisha yake Bwana. Uhifadhi nafsi yake na moyo wake ndani yako Kristo Yesu. Asante Bwana kwa sababu ya uzima ambao unaachilia juu ya maisha yetu, juu ya jamii zetu, juu ya kazi zetu, e Bwana, kwa utukufu na heshima ya jina lako. We bless you, we honor you. In Jesus' name we pray.